Kwa mara nyingi sana ukipata hofu juu ya jambo fulani, huwa mara nyingi linatokea. Kwa nini linatokea? Kwa sababu ya hiyo principle katika ulimwengu wa roho. Ndio maana mara nyingi sana mtu yeyote anapokuwa na hofu juu ya jambo fulani, hilo jambo huwa linamtokea. Siku moja niko ofisini, kuna mtu mmoja akanifuata, akaniambia, mtumishi, naomba uniongoze sala ya toba. Kapanga foleni kuanzia asubuhi mpaka kwenye saa 10 ndo kaingia. Alipoingia akaniambia, mtumishi, naomba uniongoze sala ya toba. Nikamwambia, kwa nini kuongoze sala ya toba? Akaniambia, huko ambapo nimepita ni changamoto. Nimelala na wadada 116. Kwa akaniambia, nataka nitubu kwanza. Nikisha tubu ndo niende nikapime. Nikamwambia, kabla hujaenda kupima lazima kwanza tuitoe hiyo hofu. Kwa sababu ukienda kupima tu utajikuta una HIV. Kwa nikamwambia inabidi nikupe series ya siku 3. Nikamfundisha, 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 nikamfundisha. Alafu nikamwambia kapime. Sasa alipoenda kupima, nampigia simu, vipi? Ananiambia, majibu ninayo, nataka kuyaleta kwako. Sitaki kuyafungua mwenyewe. Utumishi una kazi kweli kweli. Akayaleta nikayafungua, yuko vizuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nisingedili na ile hofu, kuna possibility kubwa sana angepata ule ukimwi. Kwa sababu hofu ni njia mojawapo ya mlango wa mauti.